Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikuambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, unapenda pombe sana, utakufa maskini. Unapenda zinaa, utakufa maskini. Unapenda vitu vya kujionesha kwa watu kwamba wewe una pesa, unatumia pesa ovyo, utakufa maskini. Watu wengi hapa duniani umaskini walionao si kwa sababu wao waliumbwa hapa duniani kwamba wamekuja kuwa maskini. Hapana, ni kwa sababu ya maamuzi yako, uchaguzi wako, mapendeleo yako na jinsi unavyojiweka hapa duniani. Watu wengi hapa duniani hatujui kama sisi ni mfano halisi wa Mungu ambao lazima tuenende kwa jinsi ya hekima na maarifa ili tusipoteze kile kitu ambacho Mungu ametupa. Maandiko yanasemaje? Yanasema hivi kwamba atakayeweza kuwa mwaminifu kwa mambo madogo ataaminiwa kwa mambo makubwa, lakini atakayeweza kuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine na yeye atapewa ya kwake. Nataka nikuulize hivi kwamba kwa nini chungu wao wanaweza kujiwekea akiba, lakini wewe mpaka leo hujawahi kuweka akiba? Kila unachokipata unakibugia, unakula chote. Maisha hapa duniani lazima ujue kwamba unapozaa watoto, watoto uwaachie urithi. Usiwe ni mtu ambaye unakula wewe halafu unaacha kizazi kuja kuwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tunapenda kile tunachokipata tukitumie hapo hapo kiishe, lakini hatujui kesho yetu ikoje. Leo unatumia kila kitu, leo una nguvu ya kuzalisha, lakini je, ukipata ajali inakuwaje? Nguvu ya kufanya kazi ikiisha itakuwaje? Ukizeeka itakuwaje? Watu wengi hapa duniani lazima tuishi kwa kuangalia mbele yetu baada ya kuangalia maisha tuliyonayo kwa sasa. Usipojiwekea akiba, baadaye utakuja kutia huruma na kuwa mzee msumbufu asiye na thamani hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tupo tunapenda sana kwamba kila tunachokipata tukitumie, hatutaki kujiwekea akiba. Leo anza kubadilisha system ya maisha yako. Ni kijana unapenda pombe, unalewa ovyo, hauna mwelekeo. Ni lini utaanza kujiwekea akiba na kuwa mtu bora na wa thamani? Kumbuka, uthamani unaoutafuta haupo kwenye kulewa pombe, kupenda starehe. Hayo yote ni mambo ambayo yatakuangamiza na utakosa furaha na thamani hapa duniani. Lazima ifikie hatua ujue kwamba Mungu akiwa ndani yako lazima akupe hekima. Ni lini utaacha mambo ya kishetani? Ni lini utaacha mambo yasiyompendeza Mungu? Watu wengi wanakosa hekima, maamuzi na nguvu ya kufanikiwa kwa sababu wanamtanguliza shetani na mambo ya kishetani, hivyo wanampa nguvu shetani ambaye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Watu wengi hapa duniani hatufanikiwi, hatufiki mbali, hatupigi hatua na hatui watu wakuu, ni kwa sababu tumemweka Mungu mbali, ambaye ndo benki ya hekima na maarifa na busara. Leo ukianza kubadilika na kumcha Mungu katika roho na kweli, na kupa uhakika maisha yako yatabadilika. Ndio maana kusoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ndio maana mstari wa 11 Yohana anakuambia mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na mimi leo nataka nikwambie Yesu Kristo alikuja kutoa uhai wake kama anavyosema kwenye Yohana 10:11 kwa ajili yako wewe uokolewe. Kwa nini sasa maisha yako haumkabidhi Yesu? Mizigo yako haumkabidhi Yesu? Tamaa zako haumpi Yesu ili akuokoe nazo, ili uanze kuwa wa thamani na bora hapa duniani. Unapoishi maisha yasiyompa Mungu utukufu, mwisho wa mwisho utakuwa maskini na utaishi maisha ya ajabu, na mwisho wa mwisho lazima jehanamu ya moto ikuite. Leo usipobadilika na kuziacha tabia mbaya, ndugu yako, hujui kesho utakuwa wapi, hujui utakufa lini. Kwa nini leo usibadilike ili baadaye usije ukajuta maisha yako yote? Unao muda mchache wa kuishi hapa duniani. Usipoutumia kwa hekima na maarifa na busara, utakuja kujuta maisha yako yote. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.